Wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu mpendwa wangu kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Najua Mungu amekutunza, bado tuko mwaka huu mwanzo kabisa, mwezi wa kwanza. Huu mwezi wa kwanza ni kama mwanzo wa kuanzisha yale maono, mipango mipya. Tulizungumza habari ya kuweka azimio la kuanza mwaka na mikakati yake na kujiandaa kwa gharama za kuanza kutekeleza maazimio. Mungu akatusaidia sana. Tuko sasa tarehe za mbele kabisa ambazo bado mwezi ni mwezi wa kwanza, na tunashukuru Mungu ametupa katika TV yetu kipindi hiki ambacho tunakiita kipindi cha habari njema. Mimi naitwa Mchungaji PLAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Kabla sijaanza kipindi chetu, nataka nimshukuru Mungu. Baba, umetupa neema kubwa na rehema zako zimemiliki uhai wetu na haki zetu ni kwa kadiri ya rehema zako. Neno lako linasema ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii. Pokea sifa Mungu na shukurani. Si kwamba tunatenda ili tuweze kuishi, tunatii kufanya yale uliyotuagiza, lakini kwa kweli matendo yetu hayatoshi kutupa uhai, lakini rehema zako zinatupa uhai, tunaendelea kuishi. Karibu katikati yetu Mungu kwenye kipindi chetu hiki. Unapompa mtumishi wako nafasi hii, na pamoja na ndugu zangu wengi walio machoni pako na machoni pa moyo wa mtumishi wako, naomba Bwana useme nasi kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Somo letu la leo nimesema kwamba tufahamu Mungu alivyomheshimisha mwanamke. Tufahamu Mungu alivyomheshimisha mwanamke. Tufahamu Mungu alivyomheshimisha mwanamke. Yaani tangu asili yake, tangu mwanzo wake, Mungu amemthamini. Na jambo hili lisipofahamika kwa wanaume na kwa wanawake wenyewe, tunaweza tukaishi nje ya mapenzi ya Mungu hata bila kujua. Mungu alipomtizama Adamu, alimuona peke yake hawezi. Mungu ndiye aliyemuumba Adamu. Ni kiumbe alichokiumba, anakiamini kiwango kile alichokipa uwezo kama mwanamume. Lakini kwenye maneno akasema si vyema akawa, nitamfanyia msaidizi. Pale anaposema nimeona asikae peke yake huyu, anaanza kuonyesha anavyotaka mwanamke ajaze nafasi fulani ya kumkamilisha huyu aweze. Asikae peke yake, asaidiwe huyu. Lile wazo la Mungu la kwamba huyu asaidiwe, asiwe peke yake, alafu asaidiwe na nani? Akasema asaidiwe na mwanamke. Hiyo nafasi ambayo anasema asaidiwe na mwanamke ni kutambua. Mungu ameanza kwa kutambua hapo, anaonyesha nafasi ambayo ni muhimu kwa Adamu. Adamu anaweza akasema, kwani mimi nina matatizo? Ukisoma ile Mwanzo 2:18 anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake. Huyu mtu huyu Si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nitamfanyia msaidizi. Mtu akishaitwa msaidizi ni kitu kikubwa sana, kwamba mambo ambayo huyu peke yake asingeweza peke yake, msaidizi akija ataweza. Kwa hiyo Adamu akiwa na Eva wanakaa hivi pamoja, Mungu anaona ukamilifu fulani wa muhimu ambao Adamu peke yake asingeweza. Lakini kama ufahamu wa Adamu hautabadilishwa ukakubali huyu msaidizi, akamwangalia tu hivi akasema naona ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu, akaishia hapo, atakuwa amekosa neno msaidizi. Kitu kinachozungumzwa pale msaidizi ni kazi, sio mwili wa mwanamke. Ni kazi ya mwanamke katika umoja na Adamu. Sasa Adamu alichelewa kufahamu kitu hiki. Siku kumetokea tatizo la pale kwenye bustani kwa sababu ya kuchelewa kufahamu. Alipoulizwa, je, umekula matunda ya mti niliyokukataza usile? Alijibu kwa urahisi sana. Hakuitika ndio nimefanya kosa Baba Mungu nisamehe au nini. Alichosema ni yule mwanamke uliyenipa. Ule msaada aliopewa ameuona kama kero, kama kwazo, kama sababu ya mambo yake kuharibika. Anaona mambo ya kama yameharibika kabisa. Umesababisha haya wewe. Anataka kumkamata kama mwanamke ni tatizo, lakini Mungu alimheshimisha. Na kama mtu yoyote aliye mwanamume, hasa aliyemjua Mungu, akajua huyu mwanamke ambaye Biblia imesema kwa maandiko mengine kwamba ni kiumbe dhaifu, na udhaifu wake ujue ni wapi. Unajua anaposema ni kiumbe dhaifu lakini ni mrithi pamoja nasi wa ufalme wa Mungu, ni kiumbe wapi, ni dhaifu wapi? Wakati Mungu alisema ataweza kumsaidia Adamu, uviunganishe. Wakati anamweka kwamba we ni msaidizi, utamsaidia huyu, maana yake anasema peke yake huyu hawezi. Na wakati anapomtaja kwamba ni kiumbe dhaifu, ujue anazungumza nini Mungu. Ule ufahamu wa sisi wa baba wanaume kwamba Mungu ana heshima fulani amempa mwanamke, na wenyewe ukiumbika kwetu sisi, ule ushirika unaozungumzwa katika kitabu kile cha Waefeso kwamba huyu ni kichwa na huyu ni mwili wa mwenzake. Hakuna wakati wowote ambapo maana Mungu amesema mume ni kichwa cha nyumba, alafu akasema mke ni mwili wa mwanamume. Ni kama anataka kukuambia ni nani kati yetu sisi tuliosimama, tunaoishi, wenye fahamu, maana nazungumzia ufahamu, anaweza wakati gani kichwa kinasema kinaweza kuishi hata bila mwili, na ni wakati gani mwili anaweza kusema mimi naweza kuishi bila kichwa? Kwa kuwa vinategemeana kiasi hicho, ufahamu huo kwamba haiwezekani kabisa, sio kwamba vinaweza kujaribu. Ukishatoa kichwa hakina mwili, maana yake kuanzia hapa na kuteremka chini, kama ni mfano, tungekuwa niyo maana ya Mungu anayoichukua kichwa na sisi tukawaza kichwa kweli, alafu tukazungumza mwili tukawaza mwili kweli, basi maana yake tungesema kichwa kikutwe mahali fulani kiko chenyewe. Unajua hakitembei kwa sababu miguu inakaa kwenye mwili. Unajua hakishiki kichwa kwa sababu mikono inakaa kwenye mwili. Kichwa kimepewa kuona, kichwa kimepewa kusikia, maana masikio yanakaa huko. Kichwa kimepewa kusema, maana mdomo unakaa huko.
Kichwa kimepewa akili, maana akili inakaa huko. Lakini kichwa hakina miguu, kichwa hakina mikono, kichwa hakina tumbo, kichwa hakina moyo. Hivi vitu vikivutwa, vikikavutwa katika mafundisho yetu, kama hivi leo tumekaa hapa tukaanza mwaka na ufahamu fulani kwamba kuna nafasi ya heshima sana ambayo Mungu amempa mwanamke, hata kama mtu anamuona aliumbwa baadaye. Kilichoumbwa baadaye ni mwili wake kutolewa, kule kutolewa tu kwenye Adamu. Lakini siku ya uumbaji, kiumbe kinachofanana na Mungu aliumbwa mwanamume, aliumbwa mwanamke. Hakuna siku ambayo mwanamume aliumbwa peke yake. Aliposema tufanye mtu kwa mfano wetu, anasema alimuumba mwanamke, alimuumba mwanamume, wote pamoja. Ila kuhusu mwili aliona vyema Mungu kwamba uje baadaye, hasa pale atakapokuwa amemuonyesha Adamu pasipo huyu. Alimwacha Adamu aishi maisha yasiyo na mke, ili atakapokuja mke Adamu atambue. Kwa hiyo tunalo jukumu la kutambua kuja kwa mwanamke katika mwili wa mtu, yani kuungana, yani kuwa na ndoa ya mtu na mke. Lakini sio upande wa mwanamume tu. Sasa na yeye je, anajitambua hivyo? Aliambiwa aje hapa awe msaidizi, asaidie, ama atambue asaidie nini, ufahamu fulani ujengeke, ili akija asije akakaa zagara zagara, hana wajibu wa kule kuja kwake, mpaka mume atambue, mpaka mume atambue kwamba I say kweli huyu ni msaidizi. Unajua wakati ule alipokuwa hajaja, eh? Kwa hiyo ufahamu wa sisi wote mume na mwanamke yani wanaume. Nasikia nataka sitaki zungumze sana habari ya mke na mume kwa maana ya mtu na mtu aliyemuoa. Nataka mtu yote mwanaume yeyote akimuona mwanamke hata barabarani ajue huyu ni nani. Aliingia kwenye uso wa nchi wa dunia hii kama heshima ya Mungu. Na mwanamke yote akati anatembea anaishi ajue mimi Mungu aliniona ni wa muhimu. Heshima ile aliyopewa na Mungu aifurahie, aitumikie. Kwa hiyo katika somo langu hili nitaka niguse maeneo yanayothibitisha mwanamke ameheshimika kwa Mungu. Mungu amemheshimu. Sisi tumjue hivyo mpaka tuumbikiwe na hiyo tabia sisi wanaume. Alafu mwanamke aumbikiwe na ufahamu huo huo tunaotaka kupata. La kwanza nimesema ni hilo kwamba Mungu aliona upungufu unaokaa na Adamu ambao unajazwa na kuwepo kwa mwanamke. Hatuhitaji kwenda ndani zaidi ya hapo. Lakini Mungu asinge, ukamilifu wa Adamu kama ungelikuwepo, hasingeletewa msaidizi. Tukubali sisi wanaume kuna sababu za mwanamke kuletwa kama msaidizi. Heshima ya kuletwa kama msaidizi ni heshima. Hata ingekuwa ni ofisi, ukasikia wanasema managing director atakuwa fulani na msaidizi wake atakuwa fulani, hamwezi kusema wala msaidizi wa nini. Ni juu ya managing director kujua kwamba kusema kuna msaidizi wake kumesema yeye peke yake hakamilishi kazi. Na kuitwa huyu ni msaidizi maana yake kuja kufanya kazi ili kukamilisha kazi ambayo managing director anaifanya. Watu hawa wawili wakishikamana kwenye ufahamu, kazi itafanyika. Zile mahusiano na heshima ya kupeana, watapeana. Hii atanisaidia fulani, hii nitafanya, hii nitapeleka kwa mkuu, hii nitamwambia mkuu. Msaidizi huyo anasema nitamwambia mkuu.
Na mkuu asema hii kazi mpelekee msaidizi. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo ya kwanza, kule kuumbwa kwake mwanamke na kupewa jina kwamba ni msaidizi wa mwanaume, tukaleta kwenye ufahamu. Mimi mwanaume nikakubali mwanamke, popote ninapomwona mwanamke namuona kama chombo cha Bwana kilicholetwa duniani kuleta msaada, na yeye mwenyewe anajua mimi ni msaada wa hawa wa baba hao. Tukati wa mazungumzo na wakati wa kupeana heshima na tabia za watu zingebadilika. Hata hao wanaozungumza matatizo katika ndoa hao wanazungumza hili hili. Ufahamu utakaojengeka kama leo tukimaliza somo letu itakuwa ajabu sana. Kama baba hajui mke ni kitu, ni msaada, na kama mama hajui mimi ni msaidizi, itakuwa ajabu sana. Nataka somo letu lijiumbe. Tunaanza mwaka, lakini tunaanza na wake zetu. Tunaanza mwaka wanaume, tunaanza mwaka wanawake. Na mimi hapa sitaki kuzungumza tu mtu kama mtu na mume kuoana. Nazungumza mwanaume hata kama yuko high school, mwanaume hata kama chuo kikuu. Wanawaona wadada pale ni wanawake wamekuja wao, na wenyewe wanasomea degree. Sisi zamani tulipokuwa shule tulikuwa tukipata matokeo. Kulikuwa na dada moja anaitwa Bahati. Anaitwa Bahati Mohamed. Bahati alikuwa anashika namba ya kwanza. Alafu tukitoka nje wanaume tunakaa tunasema hivi, yaani tunaweza kushindwa na mwanamke. Yaani kama hii akili haiumbwi mapema, hii ya mwanamke ni wa thamani, naye Mungu amemheshimu. Wako watu wanaona, wako watu wanasema mimi siwezi kuongozwa na mwanamke bwana. Unajua hivi vitu kama havifanyiki mapema, mafundisho haya yanapungua sana. Ikafika hata watu wameokoka bado matibabu haya hayajafanyika. Hata kanisani, mchungaji mmoja alimweka mwanamke kwa kiongozi kanisani, ni mmoja wa wazee wa kanisa. Watu hapo hawana neno, wakisema hapa na atakuwa na wazee wa kanisa watano, wawili watakuwa wanawake, watatu watakuwa wanaume. Alafu akaambiwa sasa nani atakuwa katibu wako kanisani? Mchungaji akasema jina la mwanamke. Hey! Aliposema jina la mwanamke, hata watatu hawa nao waliochaguliwa eti wanasema, kwa hiyo katibu wetu ambaye anatuongoza, hata mchungaji kama amesafiri, tunaketishwa na mwanamke. Unaona? Ambaye watu wangeshukuru yule mtu msaidizi amepewa kazi ya kutusaidia. Hakuna aliyeshukuru. Walikuwa wanajiuliza tunaweza sisi tukaongozwa na mwanamke? Alafu mwanamke, alafu na yeye akanyosha mkono akasema, mchungaji, mimi naomba kwa kweli mchungaji unihurumie. Kwa nini? Mimi ni mwanamke. Kwa hiyo huwezi kuwa katibu. Ulienda shule ndio? Ulifika la ngapi? Amesoma mpaka chuo kikuu. Huwezi wewe unaweza kuandika Huwezi kusema tu tufungue kikao. Yaani anajiona mwanamke, yani ana degree ila kichwa chake kinasema mimi mwanamke. Mimi mwanamke maana yake heshima yangu ni ndogo siku zote, sitaheshimika. Mchungaji akamwambia wewe unaweza kuheshimika, itategemea. Kubali. Alikubali. Lakini aliporudi nyumbani mchungaji aliulizwa na mama, kwa hiyo baba ukiwa haupo kanisa linaongozwa na mwanamke? Hata mimi mkeo.
Mimi niongozwe na mwanamke mwingine mimi? Hata mwanamke amthamini mwanamke. Hili jambo lisipofanyiwa kazi na Mungu, maana silioni kama linawezwa na mwanadamu. Mungu atusaidie, kitu hiki kinapungua sana. Hata mwanamke anamkataa mwanamke. Ufahamu unao mwanamke wa kukataa mwanamke nao, hata mwanamke mwenzenu hamtaki. Kumbe hata akinuliwa mmoja wenu haileti raha. Ai, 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 ai. Basi somo hili ni muhimu, lijengeke kwamba Mungu amemheshimisha mwanamke, na mwanamke aseme asante Yesu, na wababa waseme karibu, karibu msaidizi. Kwa hiyo Bahati akawa anaongoza darasani bwana. Tukitoka tunasema mimi nilikuwa nashika namba ya 3, mimi mwenyewe nilikuwa nashika namba ya 3. Lakini nikikutana na mwenzangu anashika namba ya 2, tulikuwa tunasema hivi hivi, huyu Bahati anatuzidi nini? Bahati mtihani uliopita, temu iliyopita alishika namba. Hapo tunasema hivi, temu ijayo hatukubali kuongozwa na mwanamke. Alafu watu wote wanaona ni jambo la kawaida. Yayo mambo ni ya watoto, tuko darasa la 7 hapo. Kama tangu darasa la 7 kuna hali hizi mpaka watu wanafikia kuoa na kuzaa, na bado mwanamke amepewa, na wenyewe wamejiona hawa kila kitu wasema mimi ni mwanamke. Yaani sijui anakuwa na Mungu anataka kutangaza heshima aliyokupa. Heshima ni kwamba Adamu amekaa bustanini mle, ameshughulika muda wote aliyoshughulika. Mungu akatazama akaona nafasi ambazo hazikutimizwa, hazikufanyiwa kazi, mpaka hii ilisababisha aletwe mwanamke. Kwa hiyo katika somo hili tutaweza kuanza pamoja. Jambo la pili ambalo linaona linatakiwa lijengwe, mwanamke ajengeke hivyo na mwanamume ajengeke hivyo, ni kwamba Mungu alimtetea mwanamke Sara kwa baba yetu wa imani. Pale baba wa imani alipoonekana kwamba anataka kama kushushua mawazo ya mwanamke, Mungu aliingilia. Katika mlango wa 21 kitabu cha Mwanzo, nikianzia mstari wa 8, anasema mtoto akakua, ambaye alikuwa ni Ishmael, akaachishwa kunyonya. Ibrahim akafanya karamu kuu siku ile. Mtoto aliyekuwa ni Isaka. Mtoto akakuwa Isaka, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri ambaye ndiye Ishmaeli sasa Misri, ambaye alimzalia Ibrahimu, anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, Sara huyo akamwambia Ibrahimu, msaidizi huyo aliyeumbwa kama msaidizi katika mahusiano katika nyumba, akamwambia Ibrahimu hivi, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Hapana, hatarithi pamoja na mwanangu. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu. Lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu. Lakini usisahau kwamba lilikuwa zuri sana machoni pa mkewe kwa ajili ya mwanawe. Ibrahimu ni mwanawe, linamuumiza. Sara anaona mtoto huyu wa mme wangu hali liko mbali na yeye. Neno hili likawa baya machoni. Alafu naendelee mstari wa 10. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila nataka hapo wapendwa wangu, kokote mnaposikiliza somo la leo, nataka hapo Kila akwambiacho Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake. Jamani, hapa hasemi kila akwambiacho Sara fanya, ila anamwambia kila akwambiacho sikiza sauti yake. Sikiliza sauti ya msaidizi wako. Usiwe na msaidizi usiyeona hawezi kuongea, kwa sababu alivyojibu hakuchukua hii kwamba Mungu amemheshimisha mwanamke kiasi gani. Ni namna alivyoipokea ile sauti ya mwanamke. Mungu alimuona mwanamke ni wa maana sana kwenye maisha ya mwanamume tangu Adamu. Ibrahimu ni mwanaume kama Adamu. Sara ni mwanamke kama Eva. Sasa Adamu aliletewa mtu wa kumsaidia, ni pamoja na kumsaidia ushauri, lakini inavyoonekana katika mahusiano yao sasa, ukisoma hapa, yani ile anamaliza kusema huyu amsaidizi huyu, alipoamua tu kusema hajamaliza, mzee alionyesha ameshaumia sana, ameshachukia sana. Neno lile likaonekana ni baya kwake. Unajua hapa hatujaelezwa akajibuje kwa ujeuri wake, lakini akaliona ni baya sana. Sasa Mungu alichoingilia, kwa kuwa hili jambo limeingiliwa na Mungu, ili nataka uone mwanamke heshima ya Mungu alipoona pale umebanwa na we mwanamke, sikiliza. Mungu anakuja analeta uamuzi wa kutoka juu mbinguni, akimwambia Baba Ibrahim, mwanangu mwanamume, kila atakalokuwa anakuambia huyu mwanamke huyu, sikiza sauti yake. Unajua pale pangekuwa na watu wawili wanazungumza, Ibrahim amekaa huku na mama wanazungumza hapa mbele, alafu wanazozana kuhusu kufukuza huyu Hajiri na mtoto wake, alafu ukumbi wote kule umejaa wasikilizaji. Wakati Ibrahim anasema, wakati huyu Sara anasema mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, mfukuze hapa mbele hapa, mfukuze. Watu wanasikiliza kule, wanategemea mzee Ibrahim atatoka pale amfukuze, lakini eti mume akaonekana pale jambo hili limekuwa baya sana machoni pake kwa ajili ya huyo mwanae. Sasa alipoonyesha kwamba hili jambo linakuwa gumu, anataka kuonyesha ugumu, wale watu wa kule wanazidi wanaangalia pale mbele. Mara sauti ya Mungu ikaja, Mungu akaingilia kati, akasema Ibrahim, Ibrahim, kila akwambialo Sara sikiza sauti yake, usiingilie na kumkata juu juu kwa sababu unasema mwanamke. Ndio anachozungumza Mungu hapa. Usimkate, umsikilize, utulie, uone kama kuna msaada ndani ya sentence, kwa sababu anaitwa msaidizi. Sisi wanaume tumekaa na wanaume wengi wataniunga mkono, na viongozi wenzangu, watumishi, wachungaji. Nyumba zozote ambazo mume huwa anapata nafasi ya kumsikiliza mkewe, kumsikiliza azungumze, alafu unajua anapewa kumsikiliza azungumze. Alafu pia mwanamume ukisoma maandiko haya alipewa akili ya kukaa kwa akili Na huyu msaidizi. Angepata hekima ya Mungu ya asemeje na Sara, asingeingilia tu na kuchukizwa. Mawazo gani hayo? Hayo ndio unawaza tu. Hey. Angetulia up. Mungu anasema kumbe kuna hili jambo hili la kumsikiza, sikutekeleza. Mimi sizungumzi habari ya kutekeleza, kwa sababu kutekeleza kutakuwepo, lakini kutatokana na heshima walizopeana. Kutekeleza kutakuwepo, lakini kwa heshima walizopeana mume na msaidizi. Lakini kusikiliza, je? Sikiza sauti. Mama, kama umeona Mungu ameinuka juu mbinguni na kuja kuamua mazungumzo yako na mumeo, pale mume alipokuwa anataka kuchukizwa na wazo lako, ukaona Mungu anakuja kutoka juu mbinguni kusimama upande wako. Je, hujapata ufahamu kwamba wewe umeheshimishwa na Mungu? Umeitwa msaidizi. Alipoumbwa alionekana peke yake hawezi. Ulipozungumza anataka kukuponda, unashangaa Mungu toka mbinguni anaingia. Hujaelewa mama, hujaelewa kwamba wewe ni mwanamke lakini Mungu ana heshima fulani anakupa. Alafu je, mwanaume baba yetu Ibrahim, unadhani pale hakuelewa kwamba nimegusa mahali nyeti? Tukianza kufika mahali ambapo tunajua mwanamke ni msaidizi aliyeletwa, mwanamke akiongea na Mungu anamsikiliza, tutakuja kuangalia huku mbele, tutagundua Mungu ana maeneo mengi. Alitaka kufundisha kizazi kwamba kumleta Eva baadaye hakumaanishi hana thamani, hawezi. Sasa na yeye sasa anaweza akajiingiza kwenye mawazo ambayo Mungu hana. Jambo la tatu, Mungu amempa hekima mwanamke inayoweza kusababisha ndoa iwepo, na ikipungua ndoa ya hao waliooa hawana mke. Wanaume wamechumbia wake wakakubali, wanaume wakaandaa sherehe ya kuoa, wakaoa, ndoa ikaheshimiwa kwamba ndoa ipo, kwamba huyu ni mke wake wa ndoa, ambaye anaweza akasababisha ndoa ikakaa. Mwana Mungu amemheshimisha mwanamke ili mume ajue na yeye mwenyewe ajue. Ndio somo langu. Mungu amemheshimisha mwanamke ili mume ajue na mke ajue. Tukishajua hakuna makelele. Nyumba zote za mtu na mke ambazo zinajua wana raha kama nini, hata kama ni vizee vibabu kabisa. Nakueleza ile Mithali 14, kitabu kile cha Mithali 14 ambalo lenyewe linaleta ufahamu wetu unawekwa vizuri. Anasema hivi, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Na sisi tuko wapi hapa? Hekima inayotunza ndoa inakaa upande huu, labda awe mpumbavu. Hekima inayosababisha ndoa itulie. Jamani wa mama, yaani ufahamu wako mama, ukijua tu kwamba hali ya nyumba hii na mahusiano ya nyumba hii, hekima inayotuliza hii ndoa ikae sawa sawa. Mambo haya mengine yatakuwepo tu, haya ya kina Ibrahim sijui alizaa na kina Hajiri huko, yapo mpaka leo. Yako unaolewa na mume ambaye alizaa watoto wawili nje huko. Wapo kabisa wanaume mpaka leo, kwa sababu haya mambo yalianzia kwa Ibrahim huko. Mpaka leo tunaona mtu ana watoto amezaa hata kabla haja amezaa akiwa form 1, mwingine amezaa akiwa form 6, mwingine amezaa mwaka wa kwanza wa chuo kikuu, amezaa na dada amekuja tu likizo akampa, kumbe akampa mtu mimba, wala hajaokoka. Sasa akaokoka na sasa amefikia wakati anaoa kamlokole kanisani.
anamuoa kama dada na huyu anaoa, lakini huyu mmoja ana mtoto, ana watoto wawili, wanakaa kwa bibi yao. Mwanamke mwenye hekima atatuliza hii hali, kwa sababu huyu mwanamume hajakuacha hapa akaenda kuzaa. Kesi zisifanane hapo. Kuna kuachwa hapa mtu akazae, kuna kumkuta mtu amezaa. Wewe mama, ni wewe, hekima imebaki kwako. Mungu anasema wewe nimeweka hekima. Ukiacha kutumia hekima ukatumia upumbavu, ndoa huna. Unaona? Sisi tunaweza kuamua, mtu anasema mimi ndiye naamua. Maandiko hayasemi sisi ndio tunaoamua. Inasema akibahatika mwanamke mwenye hekima, ndoa ni salama. Jamani, hapa hatuoni kwamba kuna heshima ya mwanamke hapa, kwamba mke wangu ajue hivyo. Mungu amempa heshima hiyo. Akiwa na hekima tunakaa salama. Ajue saa ya kuongea. Unajua hekima inapima neno la kujibu, wakati wa kujibu na sababu zitakuwa nini. Neno la hekima ni neno linalokuwa suluhisho litokalo kwa Mungu, lakini kwa utegemezi wa Mungu. Wale ndio maana mtu asiye na hekima aombe hekima, kwa maana hekima sura yake inaonekana inatoka kwa Mungu. Na mtu akisha, na sasa huyu mwanamke tunaambiwa hekima ya mwanamke maana yake itokayo kwa Mungu wake, yule Mungu aliyempa kumsaidia Adamu, yule Mungu aliyetatua tatizo la Hajiri na Sara, yupo katika ndoa zetu. Hekima ya mwanamke inaleta utulivu. Kwa hiyo ndoa nyingi zimesumbuana kweli, lakini wakati wa kuliangalia, huenda nafasi ya mwanamke, huenda nafasi yako mama, ya ile hekima ya Mungu ambayo amini unayo, na kama huna, Biblia inasema uombe Mungu atakupa, maana humpa kila muombaye. Labda ulishindwa kuchukua tu mwenyewe, lakini kama kuna mwanamke ambaye hajachukua hekima kwa Mungu, kwa fundisho hili mimi ningekuwa mimi mwanamke, haraka sana napanga siku ya kwenda mbele za Bwana, ambie Baba, nimesikiza mafundisho, mimi nimegundua kwamba hekima ni silaha ya amani ya ndoa yangu, ni utulivu wa ndoa. Alafu akaenda akapewa. Mwala Mungu akusema kuna mtu ambaye amekwenda kwake akaomba hekima akanyimwa. Lakini nani anayejua hekima ya Mungu ni suluhisho? Mwanamke achukue. Hiyo ninatoka kukwambia hivi, hilo ni jambo la tatu, kwamba mke, mwanamke, mwanamke sio mke, mwanamke sio mke jamani, mwanamke ana kitu kinakaa ndani yake. Lakini jambo la nne, Mungu amempa majukumu mengi katika nyumba ya Mungu. Jamani, Mungu amempa mwanamke majukumu mengi katika nyumba ya Mungu, katika huduma ndani ya nyumba ya Mungu. Yaani kuna mambo ambayo mwanamke amepewa ya ajabu mpaka unasema kama ni hivi. Unajua, wakati tunamwangalia mwanamke tujue jambo lingine ambalo nalo lina, kwa nini Mungu anampa mahuduma mengi? Kwa sababu katika Biblia mume ni mfano wa Kristo. Kanisa, mwanamke ni mfano wa kanisa. Kwa hiyo huduma zimeachwa kwenye kanisa kutumika kwa Yesu, kutumika katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana mwanamke, wanawake hapa, ukimsoma mwanamke hapa kwenye somo, amepewa huduma nyingi, maana kanisa lina huduma nyingi kutumikia ufalme wa Mungu wetu. Na thamani ya mwanamke katika jamii mpaka kanisani ni ufahamu kwamba Mungu amekuheshimisha katika jamii kwa kadiri ya huduma na utumishi.
Na maana yake vikikosekana hivi kuchangamkia, unajua ungekuwa na pua alafu haisemi kuna mzoga, kuna mpaka unakanyaga. Pua haikusaidia kusema harufu ya nini? Macho ukisema tu hivi nasikia harufu. Ukisema tu namna hii, kazi ya pua ndio macho asema kiko uko wapi? Kuangalia sema kuna nani hapo. Kama pua akashindwa kufanya kazi yake na viungo vyote vingine vikasema, unaona sasa, unaona wewe ndio kutujulisha, unaona nimekanyaga, unaona nimekanyaga. Kila kiungo kinalalamika ni wewe, ni wewe. Baadaye wataona hiki kiungo hakina faida. Ukijitambua kwamba wewe ni kiungo cha kilichoheshimiwa na Mungu, kiwe na huduma mbalimbali, nikutajia hapa utashangaa. I say utashangaa. Tena mstari mmoja tu. Mistari mingapi hapa? Mitatu. Katika mistari mitatu Mungu ameeleza huduma kubwa sana ambayo mwanamke akifanya, yani niwaambie hatuna tabu makanisani. Alafu huyu msaidizi atatambulika tu. Akizifanya hizo huduma atajulikana na ni msaada, heshima yake itakuja tu. Lakini akiwa mpumbavu, hivi vitu vimeandikwa hapa na Mungu, hana hata kimoja, ni pua isiyonusa. Nikisoma kitabu cha Tito 2 kitabu cha Tito 2, kitabu cha Tito 2 nianzie mstari wa 3. Tito 2 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema hivi: vivyo hivyo na wazee wa kike, wazee wa kike wawe na mwenendo wa, sio wazee wa, wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi. Bado hapo sijagusa pointi yangu ninayoitaka. Bali kimo cha kwanza tumeshakipata. Wawe na mwenendo wa utakatifu. Jambo la kwanza, maisha ya mwanamke ndani ya mwili wa Kristo, mwenendo wake, jambo la kwanza, ili awe na thamani hii ya heshima yake, mwenendo wake uwe wa utakatifu. Alafu anaendelea, wao wanafundisha mema, bali wafundishao mema. Lazima mwanamke akiona jambo limekwenda, huyu msaidizi, kuna jambo haliendi vizuri, anafundisha mema. Wale wazee wawe na mafundisho, na kile wanachofundisha wafundishe mema. Unajua, mtu mmoja akaniambia, nadhani kila kanisa tu, kwamba tukikaribia wiki ya kuolewa, binti anaketishwa na wamama wale wazee, alafu anamwambia sasa, binti, umekaribia kuwa na kwako, mume wako, nyumba yako, maisha yako, tumekuita sisi mama zako ili sasa kule kule wanapokuwa wanafundisha kule, heshima yao itatoka kule. Hiyo heshima itokayo kwa Mungu itatoka kule. Wanafundisha nini kule? Maana sisi wanaume hatupo, mchungaji pia hayupo kule. Mmoja nikaambiwa alifundishwa hivi, siku ya kwanza ukiolewa, hakikisha mwanangu, umesikia? Hakikisha Mwanaume anajua na wewe ni mtu mwenye mawazo yako, uhuru wako, haki zako. Ukijifanya unalegea legea tangu siku ya kwanza, atakuburuza huyo mwanamume, atakuona wa ovyo. Mdhibitishie juma lile lile la kwanza, ajue ameoa mtu wa namna gani, ajue mpaka mmeo ajue kuna haki za wanawake, haki za binadamu ni juu yako. Ukilegea legea pale, shauri yako. Muonyeshe kwamba na wewe una haki ya kuzungumza, sio namwacha anaongea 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 anaongea. Aongee, atulie, alafu muonyeshe na kama ni kusoma na wewe umesoma. Mwanaume mwingine wewe mwenyewe unajijua umesoma mpaka mtu umemaliza chuo kikuu, unafanya kama darasa la 7. Usikubali wiki ya kwanza. Umesikia mwanangu? Usituone sisi tunakaa hivi tunaheshimiwa na wanaume. Tumewadhibiti. Uhakikishe unakuwa speed governor wa tabia ya mume, unamuadjust mapema. Anaanza kukwambia saa hizi ndio unakuja, sasa mwambie baba, mimi ni responsible officer. Unamueleza mimi ni responsible, mimi nimeajiriwa bwana. Usinitegemee hapa nyumbani kwamba mtaniona unapotaka tu. Saa nyingine naweza nikawa hapa wiki mbili sipo, niko kikazi zaidi. Wewe mwenyewe ulijua kama mimi msomi na mimi nimeajiriwa, hiyo ujue. Sio kuniuliza kama vile unaona mimi ni mtu wa kawaida wa kushinda hapa nyumbani nafagia, napiga deki. Mimi ni mtu nategemewa na Tanzania. Mwenyewe muonyeshe ili saa za kurudi asikuulize eti saa hizi ndio unarudi. Atulie. Mweke sawa. Wewe umesema nimempeleka binti yangu, nimempeleka kwa mama akafundishwe namna ya kukaa, kutenda mema. Mwanamke nikimuoa niwe nimepata mke tutakayeishi kwa amani. Amepewa marungu kule ndani, amepewa marungu na wamama wazee kule waliomshauri. Amekuja kwako anaongea kama amewekwa umeme. Amefundishwa na ameambiwa hivi ndivyo unavyodhibiti mwanamume. Ndio alichofundishwa ni kukuja kudhibiti kwa mamlaka, onyesha mamlaka na wewe. Sio umekuja kula tu hapa na kulala. Onyesha. Umesikia? Kabinti kanaitika ndio. Kanaandaliwa Jumamosi ni harusi. Jumatano kamekamatishwa mambo makubwa namna hiyo. Mama, Biblia inasema utapata heshima kama utaweza kufundisha mema. Alafu utaongoza katika tabia za kiutakatifu. Aise, ngoja nikusomee mpaka pale pale nipite mpaka ni. Ili wawatie wanawake vijana akili. Ili hao wawatie wanawake vijana akili. Ili manaka wafanyeje? Wawapende waume zao, koma, na kuwapenda watoto wao, koma, na kuwa wenye kiasi, koma, na kuwa safi, koma, na kufanya kazi nyumbani mwao, koma, kuwa wema, koma, kuwatii waume zao wenyewe, koma, ili neno la Mungu lisitukane. Akiweza mwanamke, mama sikiliza, huenda wewe ni mwanamke, lakini unaanza kushangaa mbona mambo hapa ndani heshima sipewi hizi, hata ofisini watu hawanipi heshima, sijui na wapi. Mimi nazungumza tu tabia iliokoka, mambo ya ofisini tutazungumza siku nyingine. Lakini mambo ya mwanamke mwenye mume aliyeokoka, mama ameokoka, haya ni matarajio makubwa sana. Na hii kwa ujumla wake inaitwa ndio hekima ya mwanamke kabisa. Na mwanaume akiviona hivi, ngoja nikwambie mama, haya wanaume wakiyaona haya, tuseme yakifanyika haya, hakuna mwanamume asiyejua maana ya msaidizi. Atajua. Hata angekuwa Adamu, angefanyiwa Adamu haya, na yeye asingesema eti ni huyu mwanamke uliyenipa, maana itakuwa kumkashifu kwa uongo. Sikiliza, afundishe mema. Sasa nikutajia alivyotajwa hapa, nikumeorodhesha hapa. La pili, wale wanawake wawatie wanawake vijana hawa wanaolewa, mabinti wetu kutoka Anatoka kundi la vijana, anaolewa Jumapili au Jumamosi, anaolewa. Wanawake hawa wawatie akili. Wawatie akili. Yaani maana yake ni hivi. Hawa dada wanaolewa hawa ni wanawake, ni wanawake kwa ujumla wake. Lakini inaonekana akili zao zinahitaji msaada wa mwanamke mzee aliyetangulia kwenye mambo ya utakatifu, anayeweza kufundisha mafundisho mema, aweze kufundisha binti wanaoolewa hawa kupenda mume, kupenda mume. Yaani hivi kumbe unajua kwenye Waefeso wanazungumza wanaume wapende wake zao, lakini katika mstari huu wanawake wao, wale wanaume wameambiwa wapende kwa sababu wamepewa kipawa cha kupenda, lakini wanawake hawakupewa kipawa cha kupenda. Ujue kipawa chao walichopewa kulingana na Waefeso ni kutii. Sasa unaweza kukaa na mwanamke ambaye hajui kupenda, unapenda mwenyewe tu. Unajua vitu ni nipe nikupe. Jamani, hii somo langu lisiishe haraka. Nipe nikupe. Yaani mwanamke ajue kupenda, na mume akileta upendo ajue kupenda, ajue kupenda, ajue kudaka. Maana mume amepewa upendo tayari na mpende. Mume analeta upendo analeta hivi, wakudaka hamna kipo. Tangu natembea, mwanamume anatembea mjini huko anawaza mke wake. Amekuja mwingine amechukua hata kama ni kilo 1 ya nyama. Anasikia maana upendo hutoa. Ndio mwanamume anakuja na kitu amebeba. Wakati mwingine mume ana kaneno kaneno anakatoa, na kenyewe unajua unaweza usiwe na kitu lakini uwe na kitu cha kutoa. Yani ni kaneno fulani ukampigia mke wako kasimu ukamwambia hivi, wife, Bwana asifiwe. Akamwambia amen. Niko hapa ofisini nimekukumbuka sana mpenzi wangu. Wasema nimekukumbuka sana, niko hapa ofisini nimekumbuka. Umekumbuka nini? Tusibabaishane bwana, sisi watu wazima. We mama mzee, kamfundishe huyu ajue kupenda, aelewi huyu. Mambo yatakuja mwanamume akizoea kwamba hapokelewi, hapokelewi, mama hajui kupenda, inakuwa mama. Alafu kupenda watoto wao. Kakabidhi mtoto taka house girl. Tangu kana mwezi miwili kamekabidhiwa kwa house girl. Mama anakuja saa 2 usiku, akija anaosha titi, anakanyonyesha. Kakitoka kanalia, kanamtaka dada. Kana paka kanakuwa darasa, kanaenda nursery school, kanamtaka dada. Kanaenda shule, kakija kakiuliza mama hayupo, ameenda kazi. Anauliza dada chakula, dada ndiye anakalisha chakula, dada ndiye anayejua chakula kiko wapi kwenye friji, anakipasha moto, anampa mtoto, anafanya hivi, anaogeshwa na dada, anavalishwa na dada, nguo zinapigwa pasi na dada, anafanya hivi, anavalishwa viatu na dada. Upendo mwingi alioingiza dada kwa mtoto, Mungu si dhalimu, humlipa kila mtu apandaye huvuna. Sasa utakachoshangaa mtoto akipelekwa kwa mama anashuka, ananyosha miguu, anataka achiliwe ashuke. Mama anambia kaa mwanangu, jamani, mimi nimerudi, hataki taka dada, taka dada. Hivyo hivyo mpaka sasa hivi watoto wamepata kazi, wameanza serikali, hawatumii hata matumizi kwa wazazi. Atume mazazi, upendo wa mtoto kwa mama umeisha kwa sababu hakuwahi kupendwa. Tuwafundishe ili wajue. Aya, wafundishe wanawake kuwa safi. Mwanamke ndiye ambaye anatupikia, mwanamke ndiye ambaye anatukatia mapapai, ndiye mikono yake tunaangalia, anaangaliwa na mmewe kila siku. Anapotoka huko nje akirudi ananawa kabla hajakata papai. Yaani watu wanaume wanaangalia vitu jamani, wanaangalia ulioga asubuhi, umeoga tena. Yaani kwa sababu Yesu Kristo anataka hivi tuwe safi, kwa sababu mwanamke ni mfano wa kanisa. Usafi, usafi wa moyo, usafi wa tabia, usafi wa mwenendo kila saa. Basi mwanamke anaangaliwa na nani? Na mume, kwa sababu mume ni mfano wa Kristo. Anaangalia huyu mama ananawa mikono kabla hajakata papai, vitu vingi. Na akiona hajaridhika anasema mimi huwa sipendi mapapai. Mimi sipendi mapapai.
Kumbe sio kwamba hapendi, anakula ila hajaridhika na mikono. Wanawake kufanya kazi zao, mama ajue kazi za pale ndani, ajue kupika, ajue kukaangiza, ajue nini nyumbani. Mama huyu dada aliyeolewa huyu asijue mapenzi ya kwenye sinema na kwenye mitandao, ajue mambo ya nyumbani. Wafundishe wanawake kuwa wema, wafundishe wanawake kutii waume zao, wanawake wajue kutii. Wafundishe huyu dada ameolewa, aambiwe huwa kule nyumbani. Waefeso wamesema umtii, huwa unatakiwa ufanyeje, au kaeje na mume, mume akiita uitikeje. Unajua mambo muhimu jamani wa mama. Mama mnaheshimiwa na Mungu, tusaidieni, tusaidieni, tunataka kuishi vizuri, tunataka kwenda mbinguni, lakini wewe umepewa nafasi kubwa ya kusaidia, saidia basi. Mwanamke pia namba 5 ameheshimishwa na Mungu. Ukisoma Yeremia 9:17, kulipotokea matatizo, mauti zinaingilia madirishani, watoto wanaharibika, alisema hivi, wanawake nikusanyieni wanawake jamani, waomboleze waje wanalia mbele zangu, kama ilivyoandikwa Luka 23:28, wajililie wao na watoto. Hali imekuwa mbaya, hali ya tabia za siku hizi za watoto. Walioitwa hasa wajuao kuomboleza ni wanawake. Mama, ukiona Mungu anakupigia kura wewe, ujue na wewe una thamani, umeheshimiwa na Mungu. Na mimi nikiona Mungu ametamka maneno haya, pia na mimi nijue kwamba Mungu amekuheshimu kiasi gani. Nijue hii ni heshima kubwa. Watoto wanaoharibika, wanawake ndio walie. Wakati wote tumepewa Roho Mtakatifu aliaye Aba, lakini mwanamke amepewa heshima ya kulilia mpaka watoto. Ni kitu cha heshima sana. Na mimi nitambue mwanamume. Lakini kuja makanisani, wanawake ndio idadi kubwa makanisa yote. Hiyo ni heshima. Hata idadi kubwa hii, matarajio pia inaweza yakawa makubwa kwamba wataenda wengi mbinguni, labda wenyewe wawe wapumbavu, lakini idadi kwenye makanisa inaonekana wanawake wanaisikia sauti ya Mungu na kuitika haraka kuliko wanaume, na yenyewe ni heshima. Lakini kwa leo nitoe la mwisho, niseme cha mwisho mwisho leo katika habari njema za leo, ni wapambaji wa makuhani na nyumba za ibada ndio wanaoshona mavazi ya makuhani. Ukisema Matendo 9 mstari wa 39 utamuona Dorcas pale. Wanasema Dorcas amekufa, mtu aliyekuwa ndiye alishona nguo za kuhani, ndiye aliyekuwa anafanya hivi, alikuwa anasaidia wenye shida. Wanawake, mwanamke, wanawake au mwanamke ameheshimishwa na Mungu. Kwetu wanaume tumjue, ameheshimiwa na Mungu, yeye ajue. Vijana wanaweza wakafundishana vitu, ndugu zangu. Mume anataka kupikiwa, analetewa chips kwenye, wanaleta chips. Binti tangu ameolewa kila akirudi anapitia fast food. Anakuja na kipakiti vile. Male makaratasi meupe yale ya haya ni sijui ya chuma yale yanaitwa manini yale. Makaratasi fulani ya chuma meupe yale wamefungiwa. Wanafunga nyama ya kuku, wamefunga sijui nini, wameweka mpaka pilipili kwenye nylon, kwenye karatasi. Pilipili imewekwa humo. Na nyanya zile za kubinya kwa anabinya machupa, anampelekea mumewe. Maana ana kupika chips hawezi. Kila wakati asema twende out. Out maana yake wakale vitu vizuri, maana hapa nyumbani haviwezekani. Hata mandazi mama, hata chapati. Chapati lenyewe ligumu, liko kama ukitaka kulikunja linapasuka pwa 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 pwa. Ndugu zangu wa mama, tusaidieni basi. Mbona mnatuacha tunakaa na wanawake watu tunakuwa kama tumeanza dhiki ya duniani kabla hata hatujafa. Kumbe basi tukishika maagizo haya, mwanamke ana heshima kubwa kwa mmewe, kwa wanaume wa Tanzania, wanaume duniani. Kumbe akiwa mwanamke mwenye hekima, ndoa zinakaa.
Jambo hili limesukumwa ndani ya moyo wangu, najua umepata kipya. Chukua hiyo uanze mwaka na Mungu akubariki. Baba, nakushukuru. Asante. Asante. Asante hata kwa mke wangu. Huku nazungumza, huku najua mema ninayofaidi kwa mke wangu. Mpaka nasema hivi, kumbe haya mambo yalitengenezwa. Kuna watu waliokuwa na hekima wakatengeneza huyu mama. Basi na ndoa ya mwenzangu huyu naye nikasikia naye anaongea vizuri, ila nilishasikia zingine zinalia. Tusaidie Mungu. Kumbe matokeo ya mwanamke mwenye tabia ya hekima na maarifa ya kukaa katika ndoa na mume ni malezi yatokanayo na wazee wa mama wazee ndani ya nyumba ya Mungu. Wanafundisha mabinti. Mungu, inua huduma hii. Kanisa lako liwe kwa amani, likuwe kwa amani, likupende, likutumikie. Ili hata heshima hii uliyompa nafasi mwanamke itambulike kwa wanaume, iheshimiwe na wanaume, na mwanamke apate raha iliyokusudiwa kwenye neno lako. Katika jina lako Yesu nimeomba, amen.
EAGT. Sibuka TV.